Haya msomi, tuambie kwenye harakati za ubingwa, sio ubingwa, tuseme kwenye robo fainali, Simba imekaaje hapo?
Lengo na mazumuni, na nakupa somo na nakupa fundisho ili watu walielewe nini naongelea. Simba mikakati yake moja kwa moja sio kusindikiza watu anaoshiriki nao. Simba tumejipanga kimikakati, tunacheza fainali hapa,
Hapa hapa.
tunacheza fainali na hii tutafika fainali na watu watakuja kushangaa. Sisi tupo kwa ajili ya fainali, hatupo kwa ajili ya kusindikiza watu.
Unajiamini vipi wewe useme hivyo?
Ni kuhusiana na utimamu tulionao. Unajua Simba tunaweza tukawa tunasuasua, tunavyoingia kwenye mashindano haya tunakuwa kitu hiki kimoja. Na ndio kila siku nawaambia Simba wanakuwa kitu kimoja kwa ajili ya kufanyaje? Kusonga mbele. Ndio maana hata Waarabu unaonaga wanatuogopa. Hata wale tu. Uliona walipomaliza kutupiga zile goli za dakika mbili mbili, wakarudi nyuma kuzuia, wakaanza kujilinda.
Wanajilinda. Mchezo kujilinda.
Sasa unavyokuwa huko nyumbani kwako, usitegemee ukawa unajilinda linda. Unabidi ufunguke kwa sababu bado una mashabiki kibao, una watu kibao ambao wako nyuma yako. Sasa unategemea kiingia hapa natokea nini? Simba mikakati yetu kucheza nusu finali mpaka finali kulileta hili kombe hapa. Na Mama Samia unaona sasa hivi shaanza, yani anatoa hela kila kukicha. Ukiangalia klabu ambayo kinashiriki vizuri Tanzania hii mpaka sasa hivi ni Simba. Ambao ukisema hela ya kiserikali aliyochukua ni nani? Ni Simba. Sawa, hakuna klabu yoyote, si tuko na Yanga. Umeona? Si umeona wamepigwa? Mpaka wako kundi la mwisho huko.
Imepigwa.
Wako kundi la mwisho. Mimi niko nafasi ya pili.
Si alama moja tu.
Niko nafasi ya pili. Kuongoza kuongozwa. Mimi niko nafasi ya pili na pointi 3.
Hata kimoja.
Wewe uko nafasi ya mwisho na pointi una. So unaona uone kwamba Simba yuko juu. Mpaka Mama Samia akiwa anaangalia vilabu, hata sisi tunampa nguvu. Kwa hiyo sisi tunaangalia nchi tuipe furaha na vile vile tuwape nguvu wachezaji. Na maana mimi kwa vile vile naweza nikaweka ushauri hapo hapo. Tuwe tunajitokeza kwa wingi wana Simba. Tushangilie klabu yetu. Bado vijana wanakuwa na ni wadogo, tunawatuma wanatumika wale. Naam.
Sasa ndugu zenu wanasema kwamba Yanga hii unaifungaje ile nyimbo haiishi na itaweza kuisha mpaka mtakapowafunga. Sasa nyinyi mtawafunga lini hawa?
Mimi nadhani nyimbo ilivyokuwa inatungwa walikosea kuitungia Yanga tu. Yaani aliyotunga ndio maana kasimama juu kama hujasikia. Sitaki nyimbo yangu ipigwe. Nini na nini? Nini na nini? Imekuwa gumzo.
Pale aliwaambia nani, alimwambia Tunda asipige asinani ile nyimbo
Hiyo si, yani ukishaleta content kwa watu wengi, watu wanaokusikiliza, ujue swala la Simba na Yanga ni la kinchi, ni la Afrika, ni la dunia. Sawa? Nyimbo inavyoimbwa kwa ajili ya klabu. Wewe unataka niambie, yani Yanga inaangaliwa na wana Simba peke yao? Inaangaliwa na wana Yanga, wana Azam, wana Kagera, KMC, wote wanaifuatilia. Kwa hiyo hata nyimbo ikiwepo ujue ndio watakapofuatilia. Sasa sisi nyimbo na waumbua. Itafungwaje? Itafungwa na malaika. Malaika wa wapi? Wamepigwa na watoto hapa mara ngapi? Kaja wakapigwa na mara. Yaani mimi mwenyewe niliangalia nyimbo bora waifungie. Nilikuwa naomba waifungie. Ikipigwa mwana yangu kija kumsalimia naangalia chini.
Sasa waifungia wakati bado mjawafunga.
Kwani Yanga anasajili kwa ajili ya kumfunga Simba peke yake?
Hiyo nyimbo ameimba kwa sababu ya nyewe mpaka mwafunge ndio itaisha.
Haina malengo ya kwamba ni kwa ajili ya Simba.
Wamesema hiyo nyimbo kwa ajili ya Simba.
Bwana ndugu mwandishi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile wameiweka kwa ajili ya klabu yoyote itakayokutana na Yanga iweze kufanyaje? Kufungwa. Kama alikuwa anaimbia Simba basi wangetuandikia wana Simba mnaifungaje Yanga? Lakini kama inaonesha kwamba Yanga hii itafungwaje, ina maana wanaimaanisha vilabu vyovyote ambavyo Yanga anakutana navyo havitaweza kuifunga. Ndio maana umeona imekuwa na gumzo. Kapigwa na watoto hapa Tabora, akisikia nyuki anakimbia Yanga. Sisi tukiona Tabora tunaambia walete hata muda wote. Sasa ndio tuambia nini? Ile nyimbo na watafuna. Na pia naambia wanifuatishe mimi. Mimi naenda kutoboa.
Yanga.
Naenda kutoboa Yanga waangalie TP Mazembe. Waangalie TP Mazembe. Niliwaambia next time kwamba hakuna kitu anachobidi wakifuate Yanga. Wawe kwanza wawe na ushirikiano ili walete furaha. Sisi tunahitaji furaha. Ingawa kwenye kupigwa sawa tunaumia, na Yanga akiharibu tunaumia, lakini tunahitaji tuione Yanga iko kwenye mtiririko mzuri ili nchi zidi kuamka. Ni kweli hapo naongea kisoka. Yanga anapofanya vizuri, Simba akafanya vizuri, Mama Samia Kifua chake anakipeleka mbele kwa sababu anakuwa na vilabu vizuri vinavyowakilisha vizuri. Lakini kimoja hapo kikiwa kinapigwa hiki kinashinda, bado inakuwa ni changamoto ya soka Tanzania. Vinabidi vyote visonge, vizidi kuzalisha na vingine ambavyo vitakuwa chini vijaribu kutufuatisha sisi. Sasa kwa sasa hivi tumebaki wawili. Amebaki Simba na Yanga ndio tunashiriki. Huu klabu bingwa, huu shirikisho. Wanabidi sisi tunajua tunaenda kutoboa. Sasa wana Yanga wanatoboa vipi? Wanabidi tufuatishe Simba, mnapitaje mpaka mnafikaga robo finali? Sisi tumeingia robo finali mara 4. Ambao ukimfuatisha Yanga yani kutoboa kwake bado anasuasua mpaka sasa hivi kishapigwa mara 2. Wewe unategemea nini? Anabidi arudi kwetu. Tumuelekeze bwana, tunapitaga hapa. Ndo tunapita hapa. Haje sisi tumfundishe tunapita vipi.
Funzani wakati umechapwa wewe.
Uwezo ukajifunza fundisho lolote bila kuwa umekosea. Ishatokea kwangu kama nimekosea na wenzangu upande wa pili wakawa wamekosea, kwa hiyo mimi naangalia. Kwa sababu ninachokiangalia ni point. Mimi na point 3. Natafuta point 7 ambao naweza nikazipata. Bado kuna michezo minne. Miwili hapa, miwili nje. Kwa hiyo naweza nikafanya vizuri kwa sababu nimefeli mapema. Ningefeli mwisho mwisho ningekuwa ni tatizo. Naam.
Naamini kwa kikosi chako hiki.
Kikosi nilicho nacho ni kizuri sana. Hata kama mliangalia vizuri, ni mistake ambayo zilijitokeza kujifunga, hatujakaa sawa, wakatushtukiza tukapigwa goli lingine la pili. Ilikuwa ni issue ya mikakati. Kama kocha anaweza kakaa katulia kaona mistake zilizotokea, tunaweza kulitatua ile tatizo ambalo limejitokeza kwa upande wetu sisi. Ndio maana hujasikia mwana Simba yoyote analalamika, anarusha chupa, wanapigana, wanatoa mizozo, hakuna. Tumekaa tunajua mistake zilizotokea ni za kiubinadamu ambazo zinaweza zikasovika kwa muda mfupi, ili kabla tujakutana na mechi ambayo tunakutana nayo kesho kutwa.
Magoli wakati anaingia dakika 2 tu. Dakika chache sana magoli yameingia mawili papa.
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa muda wowote, one mistake one goal, wanakuscore. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwetu. Ni mistake zilichezwa, wakachukua ushindi ambao vile vile walikuwa nyumbani. Na sisi kama unavyojua Simba, kawaida yetu, uwanja wetu wa nyumbani, hoteli zetu, vyakula vyetu, maji yetu, mtu aondoke na pointi 3 kwa Mkapa, haiwezekani, haijai kutokea.
Unataka kutumia ile kauli mbiu yenu kwamba kwa Mkapa atoki mtu?
Hiyo iko sahihi, kwa Mkapa atoke mtu. Kila anayoingia pale mpaka onje, mpaka aondoke akiwa anajua amekutana na Simba. Hata wale Waarabu wanajua akiingia hapa point wanaziacha hapa hapa. Kwanza ushaanza kuziacha kwao, usione basi mimi zilizojitokeza. Naam.
Kwa wakati huko sasa hivi wakija hawachomoki. Na Tunisia sio, na Tunisia.
Hawana sehemu ya kutokea. Hawana sehemu ya kutokea Tunisia. Kwanza wanaogopa kwamba tunakutana na Simba ambayo ishapiga vilabu vyote vivyo Afrika ambao vinasumbua. Kwa hivyo vyote vile tegemea kwamba hana sehemu ya kwenda.
Sasa unafikiri mwalimu wenu Fadlu Davids katika mechi hiyo aende na mbinu gani pale?
Pale ukiangalia vizuri, hata akitumia 4-4-2 tunaweza tukashinda tu. Unajua michezo hii sio uchezaji mpira kusema kwamba mnabidi mpige pasi, mfanye hivi, mfanye hivi, hapana. Mashabiki wengi sisi ambao tunaongea mpaka kwenye media, hatuhitaji kuona mpira mzuri unaendelea zaidi, labda tunahitaji tuone ushindi kwa sababu tunataka kusonga. Unapokuwa unataka kusonga unabidi utumie njia yoyote ya kusonga.